Kwa mfumo wa uhubiri ulivyo sasa, nasema inawezekana tukisema twende tukakague, tukawapime wanaume na wanawake waliopo kwenye makanisa ambao ndio wanatuwezesha sana, ama tuwahoji kinagaubaga, wengi wao tutagundua ndio hao mashoga, ndio hao wasagaji, ndio hao wasenge, ndio hao mabasha. Catherine Kahabi na Mwakyembe, kweli mnahisi wachungaji na wahubiri hawa wataback up hizo jitihada zenu?
Kanisa hilo lilifungwa na serikali baada ya mimi na Catherine kupiga kelele.
Yes.
Huyu anachezea Biblia.
Kumi ni utaji.
Huyu anasigina Biblia, anamtukana Yesu. Huyu anapromote ushoga. Likafungiwa. Limefunguliwa sasa. Tulipoenda kuhoji, hivi kwa nini umefunguliwa? Akasema, unajua mnalalamika nyie tu, maaskofu wapo, wachungaji wapo, kimya tu, wamefurahia tu, mwenzao wanaimba mambo hayo. Wakristo badilikeni, viongozi wa Kristo badilikeni. Walikuwa Waislamu, yule jamaa angefunga ule msikiti milele. Viongozi wote wa Kristo mpo, mmekaa kimya. Waumini, vijana wetu wa kwaya hapa mnaimba kumtukuza Yesu, lakini jirani anamtukana Yesu, mko kimya. Eti mimi tu na kaka ndio tukipiga kelele amefungiwa. Amefunguliwa sasa, anaendelea kumtukana Yesu
na anajitapa vile vile.
Kwa sababu Wakristo hamjabadilika. Badilikeni. Hiki ni kipindi cha kumpigania mnayemwamini, mnayemwabudu Mungu. Kama mwezi kumpigania, basi shetani atatawala. Ambao sasa ni kukufuru kubwa huku. Angalia mjenga makanisa ajabu haya. Hili kanisa kubwa, moja makanisa bora nchini hapa. Lina faida gani hili wakisha tawala mashoga na wasenge na hakuna mtu atakayeingia hapa. Hebu endelea kaka.
Naomba mniongezee sauti.
Au chukua hii hapa.
Amri kumi ni laana. Amri kumi ni matukano mbele za Mungu. Amri kumi ni niseme na hili. Niseme.
Amri kumi nini?
ni Ushenzi.
Ni ushenzi.
Yaani kwa lugha rahisi amesema hivi, amri kumi ni mahamna. Lakini nimemuuliza zaidi akaniambia maana yake nini mahamna? Ni upuuzi. Maana yake ni kwamba amri kumi ni upuuzi.
Ni upuuzi.
Na siwezi kuogopa kusema hicho. Nitakisema waziwazi, dunia nzima watasikia kwamba amri kumi ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukiufuata utakuua. Mungu alileta ili wana wa Israeli wafe.
Yanafanyika haya, tuko kimya. Angejaribu mtu yoyote, sijui shehe wa Kiislamu akafanya hivyo kumtukana mtume wao, pasingekalika. Ila sisi ustaarabu na tai zetu, anaimba tu, anasema Yesu hamna kitu, mwache bwana. Hiki sio kipindi cha kumwacha tu, ni kipindi cha kumpigania tunayemwa. Basi hebu endelea.
Sasa mimi niulize.
Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11 na kuendelea, Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mzee Mwakyembe na Catherine Kahabi. Sijua pengine hao wachungaji mliokuwa mnaongea nao wa huko Tanga, huenda hao ndio wanaweza wakaelewa munaongea nini.
Lakini nadhani mmezunguka, mmekutana na maaskofu mbalimbali na wachungaji mbalimbali, bado imeonekana kampeni ya kupinga ushoga, ubasha, usenge ni kama bado nyie ndo mnaotumia nguvu kubwa na wenzenu wanaendelea kukusanya mafungu ya kumi na michango na kujenga majengo na kununua magari na vitu kadha wa kadha, na kwa sehemu kubwa naamini hata nyie na wengi wenu mnaamini kwamba sehemu kubwa ya wanaotununulia magari na kutusaidia kujenga majengo kwa mfumo wa uhubiri ulivyo sasa, nasema inawezekana tukisema twende tukakague tukawapime wanaume na wanawake waliopo kwenye makanisa ambao ndio wanatuwezesha sana, ama tuwahoji kinagaubaga, wengi wao tutagundua ndio hao mashoga, ndio hao wasagaji, ndio hao wasenge, ndio hao mabasha. Catherine Kahabi na Mwakyembe, kweli mnahisi wachungaji na wahubiri hawa wataback up hizo jitihada zenu? Lakini pana mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni mlienda kwenye mamlaka husika, aidha Wizara ya Mambo ya Ndani, baada ya kumfungulia huyu mchungaji, baada ya kumfungulia, alifungiwa na baadaye akafunguliwa, wakawajibu kwamba sisi tunaona mnaopiga kelele na kulalamikia jambo hili ni ninyi tu, maaskofu na wachungaji wako kimya. Mimi naweza kusema huyu aliyewajibu alitafuta uchochoro pa kujifichia, kwa sababu hakuwa na jibu la moja kwa moja kuambia tu kwamba naye ni hatari kwake asipowaacha hao wafanye wanayoyataka. Hakuambia tu kinagaubaga kwamba kwake pia ilikuwa ni hatari. Mchungaji nani kwa sasa hivi awe tayari kuwapinga hawa majamaa kwa nguvu inayoweza kufanya watishike, waogope au waache? Ikitokea mchungaji au mhubiri au muhuni yoyote akatangaza kitu chochote cha kihuni, wewe utakayetokea kusema hiki si neno la Mungu, huu si ubinadamu, huu si ungwana, haya si sawa, kuna hatua inayokufuata. Ni mchungaji gani aliye tayari kupatwa na yanayompata Mbarikiwa? Kwa sura hizi, kwa hawa wengi mnaowaona, sababu haya yanayonipata yaliandikwa. Yeyote ambaye atanyosha mapito ya Bwana ama ataonyesha ubaya, atapinga ubaya, atauonyesha huu ni ubaya na madhara yake, huyo atakalia kuti kavu, atatwishwa gunia la misumari akiwa duniani. Ni mchungaji gani mpaka sasa? Kwa sababu wote tu ukiambiwa hey, usitaje jina huyo, usitaje jina la mtu mbaya, ukitaja jina la mtu sifia tu. Nani mchungaji aliye tayari kumsema mbaya, kusema ubaya? Huu ni ubaya, kwa jina la ubaya, kwa jina aliyetenda ubaya. Hapana sheria, hakuna sheria inayozuia mtu kutaja jina lake, ila kwa sababu mtu anayeweza kuwa na kupinga ubaya wa mtu Kwa nguvu na uwezo wa Mungu, huyo ndo anayechukuliwa hatua. Hakuna anayehutubia popote asiyetaja jina la mtu au kasoro ya mtu. Hakuna anayehubiri popote hataji jina la mtu au makosa ya mtu. Hayupo, hayupo, hayupo. Na hakuna sheria inazuia usitaje jina la mtu. Ndio maana nilikuwa naangalia comedy mmoja, kijana mmoja anasema kwa sasa hivi mtu akishakuwa tuna namba ya polisi au anajuana tuna polisi huku na kule, hata ukimwambia nakupenda anasema amenitukana, amenitishia kifo, amenidhalilisha. Yaani hakuna lugha ambayo mtu hawezi kuitumia kwamba kwa mujibu wa sheria umenidhalilisha, umenitukana, umenivunjia heshima. Haipo. Lakini kiukweli nina hakika kama kuna sheria inasema usitaje jina la mtu, usitaje jina la mtu, hakuna anayetakiwa asiwe ameshtakiwa. Hakuna, hakuna, hakuna atakayehutubia popote, atakayehubiri popote asitaje jina la mtu. Sasa Makembe, mimi bila shaka mimi mnafahamu kwamba nimesoma caption moja ya mtu mmoja akasema, kwa kuwa tulivipoteza vitu ambavyo hatukutarajia kuvipoteza, sasa hatuna cha kuhofia kukipoteza. Kwa nini tufanye hivi? Sasa hivi inaonekana mtu yeyote anayefanya upotoshaji na kuhamasisha kitu fulani cha kishenzi, cha kisenge, cha ubasha, cha ushoga, huyo ndiye anayeruhusiwa kupewa coverage, kupewa airtime kwenye maeneo kadha wa kadha. Huyo mtu yoyote atakayekuja kukanusha, kunyoosha, kusawazisha, kusema hili si sawa, huyo mtu ndiye atakayeandamwa na vyombo vyote vinavyosema vinalinda amani na usalama. Sasa mimi nachotaka ufahamu, mtu yoyote uliye popote, ni kwamba sisi tusipojitetea, sisi tusipokanusha na kupiga kelele juu ya ubinadamu na utu ambao kabisa mwanadamu haitakiwa awe ndani ya ubinadamu huo, na kuhakikishia hawa watakapokuwa naongea sana wenyewe kwenye mitandao ndo waliojaa, kwenye vyombo vya habari ndio walio na nafasi kubwa. Ikiwa sisi tutatazama na kusikia ya kwao tu, watatubadilisha. Mtu hubadilishwa kwa anachokisikia sana. Mtu anabadilishwa kwa anachokiona sana. Kwa hiyo hawa ikiwa wao ndio ambao watakuwa wanasema tu, wanasema sisi nyamaza, kaa kimya, usitaje jina la mtu, usitaje kosa la mtu, hubiri Injili, hubiri neno la Mungu, usitaje kelele, usidandie kila kitu, mengine yakupite, kelele, kelele. Hawa kampeni yao na wenyewe ni kubadilisha watu wote, tuwe wasenge, tuwe mabasha, tuwe wanawake wasagaji, tuwe mashoga. Sasa mimi ninachosema ni kwamba nitafia nikiwa najiokoa, nitakufa nikiwa najiokoa, kwa sababu njia pekee ya kujiokoa ni kuyapinga haya na kuokoa watoto wangu, waumini wangu, wafuasi wangu, ni kuyapinga haya kwa sauti ya ubaya husika, kwa jina la ubaya husika na mbaya husika, kwamba hili no, hili hapana. Najua nimeshapoteza mwanangu. Mmoja anasema kila utakaposema mpaka useme mwanao. Kwani kila utakaposema mpaka useme Paulo aliuawa, mpaka useme Yesu aliuawa? Yesu ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo ikiwa mtoto ameuawa, nitataja hilo jina, ni miongoni mwa waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu. Kila nitakaposema nitakuwa nikitaja yule ni shujaa, kafa na akawa tayari kufa, akawa radhi kufa kwa ajili kwamba Baba usigeuke, afadhali kama ni kuuawa mimi acha nipotee, usigeuke. Kwa hiyo yule kafia imani, wafia imani wote lazima ndo tunaohubiri kwenye Biblia. Kwani mpaka mhubiri tuashumu Yesu alikuwa mzungu?
Akina Paulo, akina Petro walikuwa wazungu. Kwa mpaka mhubiri tu wala ambao ndo mnasema walifia imani, walifia imani kule, mpaka mhubiri wazungu. Sasa mimi nikwambie kwamba mwanangu ameuawa kwa sababu mimi najaribu kuokoa jamii, kufunua na kufichua, kwa sababu kule nyuma nilikuwa nachukiwa kwa kuwa wahubiri nasema nyie mnafanya utapeli tu, mnaibia watu sadaka na mfungu ya kumi, michango chungu nzima, watu hawanufaiki na hayo mnayo wahubiri, mnabaki kwa matajiri nyie. Nyie mkitaka magari na nyumba na mnasema watu wachangie, lakini wao wakitaka magari na nyumba na wachumba mnawaombea kwa imani ili wapokee kwa imani. Kwa nini nyie msiombe magari na nyumba? Msiviombe mupate nyie? Kwa nini nyie mnakusanya pesa za macho kwa macho? Kwa nini waumini wenu na nyie msiwachangie tu wapate magari na nyumba? Huko ndo nilikuanzia 2010, 11. Nimepona mpaka mimi nakuja kupoteza mtoto leo, nakuja kufungwa leo, wakati huu na kukalia kuti kavu leo. Nilikotoka huko ilikuwa shida, kwa sababu Mbeya pale nilipoingia tu wakati nahubiri redio Baraka walinifukuza. Nilipohubiri kama miezi 6 au mwaka mmoja hivi. Ikaja kufunguliwa redio Ushindi, nikahubiri kama mwaka mmoja na miezi 6 hivi. Pale ndo walistahimili, lakini kila siku sema tunapigiwa simu, kila siku walinifukuza. Hatari za kuuawa kwa mwanangu na mpaka baadaye akaja kuuawa. Hatari za kuuawa kwangu na kufungwa kwangu zimeanza zamani zamani, lakini mimi nilikuwa naamini kwenye usawa, sio utapeli walioleta wazungu ambao unasema ni ubiri wa madhabahuni, takula vya madhabahuni, lakini lazima kondoo wanenepe, kondoo wawe na uwezo. Paulo yeye alikuwa maskini kuliko waumini, lakini sasa hivi nyie ni matajiri kuliko waumini wenu, na mnawaahidi baraka hewa, nyie mnapokea vya macho kwa macho. Injili yangu imetoka huko, imepinga dhuluma kwenye mifumo ya dini, dhuluma kwenye mifumo ya utawala, dhuluma kwenye mifumo yoyote ya kisiasa na mahali popote, kwa sababu ninachojua, iwe siasa, iwe dini, iwe sheria, vyote vinapigania usawa, vinapigania haki, vinapigania ubinadamu, vinapigania uchamungu, vinapigania uelekevu. Vyote hivyo mtu yoyote akivitumia kwa maana iliyokusudiwa, sheria, dini, siasa, vyote mlengo wake ni mmoja, vinataka mwanadamu awe na ubinadamu, aishi kama mwanadamu. Umesema watetee Makembe na Catherine, mnasema wachungaji waamke, wamtetee Yesu. Wenyewe Yesu ni matumbo yao tu. Hawa wengi, sijui hao pengine mliongea nao huko Tanga. Yesu ni matumbo yao, lakini jambo la pili ni kondoo, ni wachungaji wa mshahara. Hawezi kupoteza uhai wao au wa watoto wao au wa wapendwa wao au wa uhai wao kwa ajili ya watu. Mimi mtu mmoja nikiwa pale mahakamani kabla sijafungwa ile kesi ya kwanza, aliwahi kusema, yani Mbarikiwa, mimi ningekuwa mimi ningetoroka na familia yangu, lakini sio hivi anavyoteswa kwa ajili ya watu. Ningekuwa mimi ningetoroka na familia yangu, nitoroka kabisa kanisa, sio mimi. Mimi ni mchungaji wa kondoo. Nimepoteza mtoto kwa ajili ya kanisa la Mungu na watu wa Mungu. Nimefungwa kwa ajili ya kanisa la Mungu na watu wa Mungu. Niko kwenye makesi ambayo inawezekana nafungwa na nikifungwa naenda kwenye mateso makali, inawezekana nitatoka nikiwa mlemavu, nitatoka nikiwa ni maiti. Vyovyote kama itatokea it's okay, lakini tulishapoteza vitu ambavyo hatukutarajia kuvipoteza, ambavyo vilikuwa muhimu sana, tungekuwa navyo kwa gharama yoyote. Hakuna sasa cha kuhofia kukipoteza, isipokuwa sijaiba cha mtu, sijaua mtu, sijadhulumu mtu. Naamini haya ninayopigania, hata nyie mnaonitesa, mlio mstari wa mbele, mnaosema tunatumwa tu, tunaelekezwa tu, sio kwamba tunapenda kukutesa, tunatumwa tu. Yaani unajua tu ni dunia sasa, nchi sasa imeshikwa na mikono ya watu ambao wanataka tuende kwa sura kama hiyo. Mimi najua shetani ni mtu, Mungu ni mtu. Matendo maovu ya mtu ndio shetani mwenyewe. Matendo mema ya mtu ndio yanawakilisha Mungu mwenyewe. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mhubiri kabisa kabisa, bila kujalisha nitakuwa na heshima gani, aibu kiasi gani, lakini mimi nitampinga shetani hata kama hatanikimbia. Nitampinga shetani na ubaya wake na jina lake, na atakaye tumiwa na huyo shetani nitampinga kwa ubaya wake, nitampinga kwa jina lake, nitampinga kwa madhara ya ubaya wake anaofanya, yatatokea madhara kiasi gani. Lakini huo wito ambao Catherine Kahabi na Mwakyembe najaribu kuhamasisha, sidhani kama ni kwa wachungaji hawa, kwa wahubiri hawa, kwa manabii hawa. Kwa mujibu wa Biblia nasema hawa ni watu wa mshahara, ni watu wa posho. Hawa hatari inapomkuta kondoo anasema ulikuwa hutoi vizuri fungu la 10, ulikuwa hutoi michango sawa sawa, ndio maana yamekukuta hayo. Yaani wamempuna mtu, amemmaliza, anaanza kuumwa, anafariki, wanasema hakuwa mwaminifu, alikuwa mchafu, alikuwa hatoi vizuri, ama anafilisika kabisa, duka, mtaji, anafukuzwa kazi, hapo ndo alikuwa hatoi vizuri fungu. Yaani mmemfilisi nyie kwa michango na misadaka ya ajabu ajabu mlioirundika, lakini bado lawama zinakuwa kwa mtu huyo huyo. Lakini wengine sisi hata tupate chochote, huwa mara nyingi tunawapa mitaji, tunawanunulia simu, tunawajengea nyumba. Ukiangalia hapa nyuma kuna kijana amekaa hapo nyuma. Ni kwamba hawa ni vijana ambao ameishi kwenye nyumba yangu yenye umeme, yenye marumaru kwa zaidi ya miezi kadhaa, miaka kadhaa, halipi chochote. Mimi naishi kwenye nyumba dhaifu, lakini huwa tunawajengea nyumba katika vichache tunavyopata. Mimi zamani nilikuwa mfanyabiashara, kwa nyumba nyingi nijenga nikiwa mfanyabiashara. Nyumba hizo wanakaa bure waumini wangu. Ukiangalia hapa Dar es Salaam, hapa nilipokaa hapa, pana mji, pana nyumba, kuna watu wanaishi bure. Naishi maisha ya kuungaunga, ya kubahatisha bahatisha, but somehow tumejaribu kuishi maisha ya mchungaji, kwamba mchungaji mwema hupata vitu kwa ajili ya watu na watu wananufaika automatically, sio kiroho, sio katika ulimwengu wa roho wenyewe unawaombea tu, hapana. Mimi ya vijana ukiwauliza wamepata pesa nyingi, nawapa mitaji, nawapa simu ziwasaidie kazi, nawajengea nyumba, na mwisho wa siku mimi nabaki sina kitu, na hatimaye niko tayari nimeshapata madhara kwa ajili yao ya kila aina. Ndio inawezekana nimepotea, inawezekana jihesabia haki. Yes, nishakwambia hilo, usijihesabie sana haki. Unataka nijihesabie dhambi? Sina. Usiseme mwema, Yesu alikataa. Soma hapa nilipokusomea, amesema mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Aliikataa ile ya kwa yule mtu kwa sababu ile ilikuwa hongo kwamba mwalimu mwema nifanye nini, ndo akasema hakuna aliye mwema. Lakini katika maeneo kadha wa kadha nikusomea kwenye Biblia hii, anasema Barnaba alikuwa mtu mwema aliyejaa Roho Mtakatifu. Yesu mara kadhaa anasema mimi ni mwema, ni mchungaji mwema. Sasa hiyo isiwe kesi. Swala tu nitaka ufahamu kwamba sijui, lakini kwa wachungaji hawa tulio nao, likimkuta mbarikiwa lolote wanasema kwa kweli alizidi, hawawi na namna yoyote ya kumwokoa. Na zaidi nimepata taarifa wengine wanaenda kusukuma na system zimpoteze kabisa. Hawa ndio watetee, nimesema mwanzoni pale, ndio hao ambao tukienda kuchunguza magari walionayo, nyumba walizonazo, makanisa yanayojenga, tutaanza kukuta, tukichunguza kwa kina utakuta wanaowezesha sana ndo mashoga, ndo mabahasha, ndo wasagaji, ndo wasenge. Hawa wako radhi waishi kwenye mashimo, kwenye mapori, kwenye magereza, kwenye mateso, ila wasimame hadharani kuyapinga mambo kwa sauti na kwa nguvu inayofanya hayo mambo aidha yapotee, wanaofanya hayo wapotee, au wao wapotezwe. Sababu kazi ya injili ni mbili tu, imbadilishe anayefanya uovu, au anayefanya uovu akichomwa moyo amshtaki au ainue mawe amuue, kwa sababu injili kila ilipohubiriwa kwenye Matendo ya Mitume au popote ilikuwa inakuwa na kazi mbili. Uliposikia wakachoma mioyo, wengine wakasema tutendeje ndugu zetu? Wakaambia tubuni, mrejee mpate kuburudika kwa kwako Bwana, nanyi mtajazwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini mahali pengine ukisoma katika Matendo 7 na mahali pengine Matendo 3:4 unasikia walipochomwa mioyo wakawaburuta masokoni, wakaokota mawe, wakawasagia meno, wakawainukia kwa nia moja. Kwa hiyo moyo ukichomwa ni mawili, unauawa na wale ambao wamechomwa moyo kwa kugusa ubaya wao, ama moyo ukichomwa wale watu wanatubu hadharani na kuacha ubaya wao hadharani na kukuheshimu na kupongeza kwa sababu uliingia kwenye pango la nyoka kwenda kuokoa watu wa Mungu ambao walishaanza kugeuka nao kuwa manyoka. Tukiishi ni kwa ajili ya Bwana, tukifa ni kwa ajili ya Bwana. Tulitoka kwake, tutarudi kwake. Heri mtu aliye atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama fae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.